Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Baba Askofu, lakini Baba na Mama Sara kwa kutupa heshima hii ya chakula hiki. Kweli nimesema na safari ndefu na ingewezekana kabisa tukachukua, lakini ninajua kuna rafiki yangu Askofu Mameo hapa, akisikia naondoka nayo hata niachia. Hata niachia kabisa niende nayo. Kwa hiyo kwa furaha tulionayo hapa Baba Askofu na heshima aliyotupa binti yetu Dr. Sara, alafu najua pia yuko Lazaro hapa, najua hata yeye hata niacha DC wetu nikiondoka nayo. Kwa hiyo naomba sana tuweze kushiriki chakula hiki kwa kuwa binti yetu huyu ametupa hii heshima. Lakini Baba Askofu, kuna jambo jingine la kumshukuru Mungu ambalo mimi mlipotufungulia tu mlango wenu nililiona. Na ni vema tukamshukuru Mungu kwa ajili yake, na najua wewe huwezi kujisemea mwenyewe. Kwanza Sara, njoo hapa ili uweze, kwa sababu kama isingekuwa wewe leo singepata hii ndafu. Njoo binti yangu. Asante mama. Mungu akubariki, ukawe na riziki ya kila siku huko kwenye nyumba yako. Naomba kama kijana wa Baba Askofu, kijana wa Mbilu yuko karibu, Joseph, naomba uje hapa. Ni Joseph au nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno katika Biblia ambalo Mungu anawaahidi wale wote wanaomcha na wanaomheshimu Mungu. Sina maana ya wachungaji tu au maaskofu tu, lakini yeyote mcha Mungu. Neno la Mungu linasema nitakufundishia watoto wako. Alafu watoto wako, watoto wenu watakuwa vichwa na hawatakuwa nini? Hawatakuwa mikia. Hiyo ni ahadi ya kweli tu ya Mungu. Sasa asubuhi nikaona picha iko pale. Nikasoma the best one, andiko imeandikwaje Baba Askofu? The best, one of the best three students in the whole country. Na whole country ni ipi? In the Philippines. Na kozi anayochukua sio kozi ndogo. Ndio nika curious, nikamuuliza baba yake nini huyu? Akaniambia kweli ni Joseph ametuwakilisha vizuri kule Ufilipino katika vyuo vyote vikuu. Mashindano wametafuta wanafunzi watatu bora katika nchi ya Ufilipino. Na kozi anayochukua sio kozi rahisi, ni ya civil engineering, mechanical engineering. Akawa miongoni mwa wanafunzi bora katika nchi nzima ya Ufilipino. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Tumshukuru Bwana Yesu kwa hilo. Sasa kwa ajili hiyo, najua sio tu academically wameangalia vitu vingi, hata adabu, nidhamu na nini, na ndio akaweza kuwa miongoni mwa wale watatu bora. Tunakupongeza sana bwana mdogo. Haya bwana. Kumbe wewe ulikuwa unakuja kupiga picha, maana yake nilikuwa nasema wewe bado uige mfano wa kaka yako. Uige mfano wa kaka yako. Baba Askofu, nimesema niseme hilo hapa kwa sababu najua huwezi kujisemea, lakini nilipoona nimeguswa moyoni na nikasema kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu aendelee kumbariki kijana wetu. Asanteni sana, naomba tule wote. Hapa namuona katibu mkuu, naomba wewe umenitendea mambo ambayo wewe usitasahau, na Mungu ndiye atakayezidi kubariki na familia yako. Mama, asante, karibu uweze.
Basi baba, tunashukuru kwa ndafu ile ya kwanza ambayo mkuu wa kanisa ameona basi tushiriki pamoja. Lakini tunaye baba yetu Askofu Dr. Alex Malasusa, mkuu wa kanisa mteule, pamoja na mama na watoto. Niwaombe wao wafike pia wachukue hii ndafu iliyopo. Nafikiri hii inawatosha kwa safari ya kuelekea Dar es Salaam. Waweze kupokea kwa heshima. Baba, tafadhali ufike hapa mbele na mama na watoto. Ufike hapa tafadhali.
Ameniokoa, ameniokoa,
Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ukarimu huu wa familia hii ambao unadhihirisha kabisa kwamba Dr. Sarah ataendeleza sana huko aendako. Nashukuru kwa keki hii nzuri, na tunaipokea kwa heshima na kwamba tunapokwenda tutaendelea kuila taratibu mpaka atakapofika. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante.
No. Sasa kwa ajili ya msingi ule ule ambao mkuu wa kanisa ametufundisha leo ya vile vitu vitatu, basi keki hii tutaila wote kwa pamoja mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Asante sana. Asante kuu. Asante baba. Asante baba. Asante sana. Tunaomba wale wanao pokea wapokee.
amenitendea, amenitendea Yesu. Oh, nani,
Haya, asante.
oh, nani,
Ni ya pili hiyo, sasa naomba ya tatu ije. Maana zikija hivi pia tunamshukuru Mungu, maana Malasusa kankumbuka na mimi pia nimeambiwa na wewe pia kula. Kwa labda ikija ya tatu mambo yatakuwa mazuri. Asante sana baba askofu. Umenikumbuka. Wewe ninatafuna. Haya, DJ tuendelee wakati ndafu ya tatu inaletwa. Ndafu ya tatu, kamati ya ndafu. Vikundi vya zawadi tunaendelea kupokea kikundi kimoja baada ya kingine. Kama utatunzia hapa naomba nione ili tuokoe muda.
nitamchezea, nitamchezea. Oh, nani, oh, nani, nitamchezea, nitamchezea.
Asante. Niombe wakati nangojea ndafu ya tatu, bibi harusi mtarajiwa hakosi marafiki wasomi wenzie kuanzia sekondari na vyuo alivyopita, yani marafiki mpaka kwa Mwenda huko hakosi marafiki. Niombe hiyo timu ya marafiki kama ipo hapa wakati ndafu ya tatu inaandaliwa, tafadhali DJ naomba niletee marafiki wa bibi harusi walioko karibu na eneo hili. Kama ni rafiki, komboa wakati, itumie nafasi. DJ karibu baba.
Nashukuru sana. Ndafu ya tatu ni kwa heshima ya mkuu wetu wa mkoa. Nikuombe Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto, kwa niaba ya mkuu wa mkoa upokee ndafu hii. Wewe kama unavyotulea katika mkoa huu na wilaya yetu ya Lushoto, basi upokee na kuondoka nayo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa heshima hii ya ndafu, na mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba nipokee kwa mikono miwili, Na kwa sababu anaisubiri kwa hamu, Baba Askofu mwenyewe utanisamee, hili linaenda. Imeenda. Lakini kwa sababu ya heshima mkuu wa jimbo, mkuu wa kanisa yuko hapa, na kwa vile mkuu wa kanisa wana diocese wanatuombea sana na wananiombea sana, naomba hii ni kabidhi kwa diocese hii, na kwa niaba yao katibu mkuu tafadhali tule wote na wana diocese ili tuendelee kuombeana. Naomba nikukabidhi kwa heshima hii tule wote, kwa sababu sherehe ni ndefu, nasikia tunaenda ukumbini tena. Nafikiri hii inaenda huko. Karibu sana. Naomba mimi na wewe kwa niaba ya wana diocese tule hii chakula pamoja. Usisahau parokia ni halmashauri kuu wananiangalia wako huko. Asante sana.